Behold, the kingdom of God is with men.
Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kupitia yale maji Mungu amenitendea miujiza. Kupitia yale maji Mungu amenitendea miujiza miwili mikubwa sana.
Miujiza miwili mikubwa sana. Jamani, tusikiliza miujiza miwili mikubwa.
Kitu cha kwanza nilikuwa na fibroid kwenye uterus. Mara nyingi nilikuwa nikifanya operation na operation zaidi ya 10.
Ulikuwa na nini?
Lakini fibroid kwenye uterus.
Alikuwa na fibroid kwenye uterus.
Mara nyingi ilikuwa inatokea nafanya operation lakini nikikaa baada ya muda inarudi. Alafu pia nilikuwa nina cyst kwenye ovaries. Sijui nieleze.
Ulikuwa na nini?
Cyst kwenye ovaries.
Cyst.
Yes.
Alikuwa na cyst kwenye ovaries. Unajua hiyo?
Na nilikuwa na appointment ya kufanyia operation mwezi wa 8. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8.
Mwaka huu.
Lakini na nilikuwa napata maumivu sana kwenye kiuno na mgongo. Lakini baada ya kuyachukua yale maji nikawa nayanywa kwa imani.
Kwa imani.
Yakawa yakibaki kidogo naongezea na maji ya.
Na hilo wazo la kuongezea mlitoa wapi? Ndio swali langu. Ikawaje?
Baada ya kama siku mbili tu, ilikuwa Jumatano, baada ya kuchukua yale maji Jumapili, Jumatano ile hiyo fibroid ikawa imepasuka.
Ikawa imbasuka. Yaani siku ngapi baada ya kutumia maji hayo?
Ni siku mbili kwa sababu ni Jumatano ndio ikapasuka.
Baada ya siku mbili.
Ile ilikuwa tarehe 12 nikaenda kufanya vipimo ili sasa waniangalie, maana wanaangalia kama damu iko sawa, kuna vitu vingi wanaangalia ili tarehe 14 niingie kwenye operation. Lakini hiyo tarehe 12 nilivyoenda kwa daktari akanipima, akawa ananiuliza, ulishaikuwa na kesi kama hii? Nikamwambia eh. Akaniambia mimi sioni kitu chochote. Nikamshukuru Mungu sana.
We. Makofi yako tafadhali yaongezeke kwa Yesu.